Levizagadosia imblagade segede mekompayagade lepregede legedede.
Sana mtu wa Mungu, ni siku ingine tena ya baraka ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kuzungumza pamoja na wewe. Kuna mambo ambayo nataka niongee na wewe asubuhi ya leo. Kitu cha msingi ambacho nataka niseme na wewe, katika Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana yake pasipo kuomba huwezi kupata. Hata kama Mungu anajua wewe una shida, kama hautaomba huwezi kupewa, na kama hautatafuta huwezi kupata, na kama hautabisha hodi huwezi kufunguliwa. Kwa hiyo Mungu anategemea wewe uombe ili yeye akupatie. Hata mimi mtu wa kawaida siwezi kutatua shida yako kama hujaniambia. Mungu anahitaji useme kwanza kile ambacho unahitaji. Ndio maana Biblia inasema na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Maana yake Mungu anataka kuachilia haki kwenye maisha yako, lakini hiyo haki hawezi kuachilia pasipo wewe kuomba. Kwa hiyo utakapoomba, Mungu anaachilia haki kwenye maisha yako. Niseme na wewe siku hii ya leo unanitazama, ni kwamba kuna neema kubwa sana ndani ya maombi. Maombi ndiyo yamebeba siri kubwa ya baraka zako. Maombi ni ufunguo wa baraka zako. Ukitaka Mungu afanye miujiza na wewe, unahitajika kuomba. Ukitaka Mungu aachilie neema kwako, unahitajika kuomba. Ukitaka Mungu ainue watoto wako, unahitajika kuomba. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake kwenye maombi ndiko tunakopata mahitaji yote. Kwenye maombi ndiko tunakoweza kukutana na Mungu. Hivyo nataka kuachilia neema kwako asubuhi hii, mchana huu, jioni hii, naruhusu neema kwako Baba, katika jina la Yesu natamka upako na neema ya maombi kwa mtu huyu, nguvu ya kustawi, nguvu ya kuinuliwa, nguvu ya kubarikiwa na kutabiria. Mahali ambapo unasikia maumivu yaondoke, mahali ambapo unasikia vichomi vikuachie, mahali ambapo unasikia msongo wa mawazo, ninaamuru amani juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Nguvu za Mungu zikuponye mahali ulipo. Raka masekeyanta, upako wa kimbingu kufungue, kibali cha kimbingu kikufungue. Siku ya leo ninaruhusu neema juu ya maisha yako. Ninaona Mungu akiniambia kwamba kuna hali ya ushindi imekutembelea. Ninaona Mungu akiniambia kwamba tatizo lako limeisha, shida yako imeisha, na kuanzia leo wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Amen.